Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa letu na tumerudi katika lile gonjwa ambalo liko mitaani mwetu, ni gonjwa ambalo Waislamu wengi tumeambukizana na tunalo, na inshallah kuanzia wiki ijayo tutaanza mambo ya hija, kueleza
Muislamu nani anawajibika kwenda hija au kufikia kiwango gani, na hivi tutaanza kuzungumza kwa sababu ndiyo miezi yake. Ama leo tunaelekea kwenye masala ya mirathi. Ni masala Waislamu, sijui tusemeje, bara na visiwani, ni tatizo kubwa sana la kuhusu mirathi. Waislamu watafanya yote ya Uislamu, lakini wakifika kwenye mirathi hawakubali kitabu cha Mungu ndio kifanye kazi jambo hili. Sasa ingawaje Waislamu mnaohudhuria hamshiki kitabu, tunawajibika kukuelekezeni musikie dini yenu kuhusu jambo hili. Leo tutajifunza kitu ambacho tumeshakieleza kimuhtasari, hajbu an-nuqsan, yani ni mtu kuzuiliwa badala ya kupata kikubwa katika kurithi anakwenda kupata kilicho kidogo. Hiyo ndiyo hajbu nuqsan. Usije ukasema tu shekhe katufundisha kule msikitini kwamba ala kuna kurithi hivi hivi. Ikija kufika sasa, hapa ulipo na waliopo utastahiki kuchukua kilicho kidogo, uchukue kikubwa, usije ukakataa. Pia hayo ya kuchukua kidogo, ndivyo Mungu alivyosema, ndivyo dini ilivyotufunza. Sasa tunajifunza nani ataichukua kidogo badala ya kuchukua kingi kwa uwepo wa mtu fulani na fulani na fulani. Waislamu tuko hadhiri eh? Eh? Hajbu nuqsani, kinachoitwa hajbu nuqsan huwa man'u alwarithi min ba'dhi mirathihi, ni kumzuia anayestahiki kurithi katika sehemu ya ile stahiki yake. Mfano kama alikuwa apate mfano milioni 50 kwa uwepo wa watu fulani fulani, hapa hapana, upate 50, utapata 20. Usije ukang'ang'ania tu ni hii. Sheria ndiyo iliyoelekeza hivyo. Waarafahu alhanafia, madhhabi ya Imam Abi Hanifa wametafsiri hajbu nuqsan biannahu inzalu warithin, kwamba ni kumremsha yule anayestahiki kurithi min fardhihi al-a'la ila fardhihi al-adna, atoke katika kupata fungu kubwa aende kwenda kupata fungu dogo. Liwujudi shakhsin akhara, kwa sababu ya uwepo wa mtu mwingine ambaye amesababisha hivyo. Atatutolea mifano tu. Hinaidhin faqad khassu hajban nuqsani bilwarithi alladhi lahu fardani, vile vile wamehusisha kwamba kutapatikana hajbu nuqsan kwa mrithini ambaye yeye ana mafungu mawili, moja katika hilo liko ni fungu kubwa na la pili ni fungu dogo, adna minhu ni fungu dogo. Wa ala hadha, tukienda na maelezo haya, fala yantabiqu indahum, haiyafikiani kwao hao Hanafia illa ala khamsati min alwarathati faqat, kwamba jambo hili linahusu warithini watano tu. Hao ndio wataoteremka kutoka kupata kikubwa wakapate kidogo. Wahum, na hao watu wenyewe, azauju, mume. Hapo tunaposema mume ni pale mke anapokuwa amefariki. Kwa hivyo wa kwanza ni mume. Mume katika tulioeleza huko nyuma ni mmoja ya wale wanaostahiki kurithi nusu ya mali ya mke wake, hata kama mali hiyo mke huyo alirithi kutoka kwao, kwa sababu ya sheria mume atastahiki kurithi moja fungu la mume ni nusu. Sasa atatolewa mume atoke kwenye nusu na kumpeleka kwenye robo kwa sababu kadha kadha, uwepo wa mtu huyu na huyu na huyu. Mume anaambiwa na sheria, haupati nusu leo, utapata robo. Robo na nusu, nusu ni kubwa na robo ni ndogo. Tunaelewana? Ehe.
Wazauja, mke naye ni katika wale ambao wanateremka baada ya kupata kikubwa wakapate kidogo, kwa sababu ya uwepo wa watu fulani fulani. Wal ummu, mama wa marehemu ni mmoja ya wanaostahiki kupata kikubwa, lakini kwa uwepo wa watu fulani fulani wanakwenda kurithi kilichokuwa kidogo. Bintulibni, mtoto binti wa mtoto mwanamume wa marehemu anastahiki nusu, lakini kwa sababu ya uwepo mtu fulani na fulani itamsababisha asirithi nusu tena. Wal ukhtu li abi, na dada anaoshirikiana na marehemu baba mmoja anastahiki nusu kama kuna watu fulani hawapo, lakini kwa uwepo wa watu fulani nusu inakosekana. Hao ndio walioelezwa na madhhabi ya Imam Abi Hanifa kwamba hawa ndio wanaoteremka kutoka katika kurithi kikubwa watoke wakarithi kilicho kidogo. Wacha tuone sura zake. Fazauju yahjubuhu hajba nuqsani min nisfi ila rubu'i, mume anazuiwa kwa kufanyiwa hajbu nuqsan, kwa maana atarithi kidogo baada ya kurithi kikubwa, atoke kurithi nusu aende kurithi robo. Alfaru alwarithu lizawjati almaita minhu au min ghairihi, kwa sababu ya uwepo mtoto wa marehemu mke wake. Endapo aliyefariki ni mke na warithini waliopo ni mume na marehemu anaye mtoto, mtoto wake yeye mwenyewe au mtoto wa mtoto mwanamume wa marehemu. Mtoto huyu amezaa na mume huyu au alizaa na mume mwingine au alizaa nje ya ndoa. Mtoto huyu aliyekuwa amezaliwa nje ya ndoa kwa huyu mume wa mama yake ambaye ndiyo kafiwa na mke wake, mume huyu anatolewa na mtoto yule aende akarithi robo badala ya kurithi nusu, ingawaje mtoto yule alipatikana nje ya ndoa. Nje ya ndoa ni kwa mume, sio kwa mama. Mwanamke yoyote anazaa mtoto ni wake, lakini mwanamume unaweza kuambia huyu ni wako na akawa si wako. Tunaelewa? Kwa hiyo unaposikia mtoto huyu wa zinaa, maana yake ni kwa baba. Kwa mama hakuna mtoto wa zinaa. Kwa mama mtoto huyo huyo aliyopatikana nje ya ndoa anamrithi mama, anamrithi mwanawe na mwanawe anamrithi. Tunaelewana? Kwa hiyo msije mkalisambaza kosa hili la mtoto huyo kapatikana nje ya ndoa, hata akifa mama yake mkasema wewe mtoto nje ya ndoa hupati. Hapati mirathi kwa baba yake, sio kwa mama yake. Jamaa Waislamu, naelewa hizi habari? Kwa hivyo mtoto wa mke kazaa na mume huyu aliye hai, au kazaa na mume mwingine, au alizaa hata sina mume, alizaa nje ya ndoa. Mtoto huyu sheria imempa mabavu ya kumfanya huyu mume wa marehemu astahiki kurithi robo badala ya kustahiki kurithi nusu. Endapo marehemu mke anaye mtoto, basi ule mtoto anamfanya mume wake wa marehemu arithi robo badala ya kurithi nusu ya mali. Hii ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyoelekeza na kutufunza Qur'ani, na hapa ni kwa uelewa wa madhhabi ya Imamu Abi Hanifa. Tunaelewana? Haya. Wazauja, mke, yahjubuha hajbu nuqsan, huyo anazuiliwa badala ya kurithi kikubwa anakwenda kurithi kidogo. Mina rubu'i, atoke kwenye robo ila thumuni, aende kurithi moja ya nane. Mke ni mmoja ya wale wanaostahili kurithi robo ya mali ya mume wake, lakini kwa uwepo wa watu fulani itamfanya aondoshwe hapa kurithi robo, aende akarithi moja ya nane. Ile robo nusu yake, moja ya nane ni nusu ya robo. Tunaelewana? Lakini wanaita athumun, moja ya nane. Ataondoshwa hivi kwa kuwepo nani? Alfaru alwarithu lizawjiha almayyit minha au min ghairiha, kwa uwepo wa mtoto anayestahili kurithi, mtoto aliyepatikana kwa mume huyu aliyefariki. Mtoto huyu amezaa na mke huyu au alizaa sina mke huyu, lakini mtoto huyu asiwe akaja ni mtoto wa nje ya ndoa kwa mume, Sikilize vizuri hapo. Waislamu, sikia vizuri hapo. Kama mume huyu mwanaye kweli, huyu ni mtoto wa marehemu mume wa huyu mama, lakini mtoto huyu ni wa nje ya ndoa. Kwa baba ndio kuna nje ya ndoa. Mtoto huyu hawezi kumzuia mke wa marehemu kuto kurithi robo, atarithi robo ingawa kuna mtoto wa nje ya ndoa. Waislamu, mtoto wa nje ya ndoa kwa upande wa baba hana ubavu wa kumzuia mke wa marehemu arithi thumuni. Mke wa marehemu atarithi 1/4 hata kama kuna mtoto wa zinaa wa huyu marehemu mume wake. Lakini kama kutakuwa na mtoto anayestahili kurithi, mtoto wa ndani ya ndoa wa marehemu mume, mtoto huyu anamfanya mke huyu astahili kurithi 1/8. Mtoto huyu awe huyu ni mama yake au si mama yake, madhali mtoto huyu ni wa baba huyu alifariki, basi anamfanya mke wa marehemu astahili kurithi 1/8. Hivi ndivyo sheria ilivyotufunza. Na usipojua haya ukaenda kurithisha na mkarithi hovyo hovyo, elewa adhabu inakungojeeni. Mkifanya haya mambo ya mirathi mkafanya kinyume na sheria inavyosema, muelewe mna moto wa jahannam unawasubiri. Watatu, wal ummu, mama wa marehemu. Na huyu mama huyu na hata huyo baba, wakati mwingine eti watu wanakuambia mali alizoacha marehemu wache tuziwache tu, abaki na mke wa mazibaki na mke wa marehemu na zibaki na watoto wa marehemu. Hii lugha ya watu wajinga. Wale watu wajinga ndio wenye lugha ya namna hii, lakini lugha ya wataalamu baba wa marehemu, mama wa marehemu na mke wa marehemu na watoto wa marehemu, wote hawa ni wale wanastahiki kurithi, madhali hawana pingamizi, wana sheria imewapa kibali cha kumrithi marehemu ndugu yao huyo. Tunaelewana? Kwa hiyo mafunzo mengine kinyume na haya, huo ni upotevu. Muislamu utoke huko. Na ukijiuliza hii Temeke yote, majumba ya Waislamu asilimia 99 yote ni majumba ya Waislamu. Je, hawa watoto waliorithi haya majumba walirithi kama ilivyosema Qur'ani au mababu akarithi? Wama alaina illa albalaghu mubin. Tunakwenda. Kwa hiyo mama wa marehemu ni mmoja wale wanaostahiki kurithi kikubwa, lakini kwa uwepo wa watu fulani fulani anatolewa mama huyu akarithi kwenda baada ya kikubwa akarithi kidogo, akatoka kutoka kwenye nini, min thuluthi ila sudusi, anatolewa mama asirithi. Thuluthi ni kubwa hii kuliko sudusi. Thuluthi ni 1/3, sudusi ni 1/6, yani ni nusu ya ile 1/3. Sasa mama anaambia mawe kweli mama marehemu, kwa marehemu anaona hapa utapata 1/6 badala ya kupata 1/3. Kwa uwepo wa nani hasa mpaka mama huyo anaondoka aende akarithi kidogo? Kwanza alfaru alwarith, uwepo wa mtoto wa marehemu anastahili kurithi, anamuondosha mama wa marehemu, badala ya kuchukua 1/3 akachukue 1/6. Watu wa pili, awil adadu min alikhwati, au uwepo wa ndugu wa marehemu. Kama marehemu anao ndugu zake basi itamfanya mama aondoke kwenye 1/3 akachukue 1/6. Hawa ndugu wawe wanastahili kurithi au wastahili, ule uwepo wao unamfanya kumkandamiza mama akachukue 1/6 badala ya 1/3. Ayi nawi, kwa aina yoyote hao ndugu. Wa bintu libni, katika wale wanaostahili kutoka kwenye kikubwa na uende kwenye kidogo ni bintu libni. Yahjubuha hajbu nuqsan, anazuiliwa kwa kutoka na kupewa kidogo, bali atoke kwenye kikubwa, min nisfi ila sudus, badala ya stahiki nusu ya mali ya marehemu anakwenda kupata 1/6. Kwa uwepo wa nani? Untha wahidatun ala minha, kwa uwepo mwanamke mmoja tu aliye wa daraja la juu kuliko yeye. Mfano, mtu kafariki kamwacha mjukuu wake wa mtoto mwanamume, mjukuu mwenyewe mwanamke, lakini amezaliwa na mtoto mwanamume, alafu kamwacha na binti yake marehemu. Kati ya binti wa marehemu na huyu mjukuu wa marehemu wanaitana mtu na shangazi, sawa sawa. Mjukuu anasema nakwenda kumrithi babu yangu, binti anasema namrithi baba yangu. Basi hapa Mjukuu huyu binti huyu atapata moja ya sita na huyu binti atapata moja juu ya mbili, ya nusu, na hii ni takmilatu thuluthaini. Kwa hivyo binti huyu wa mtoto mwanamume angekuwa peke yake angechukua nusu, lakini kwa uwepo wa huyu binti wa marehemu, binti wa marehemu ambia wewe sogea, utapata moja ya sita tu. Kama mtu kafariki kaacha mjukuu wake wa mtoto mwanamume, mjukuu wenyewe mjukuu mwanamke, alafu kaacha na binti yake, binti wa huyu marehemu, basi mjukuu atapata moja ya sita na huyu binti wa marehemu atapata moja juu ya mbili, yani nusu ya mali iliyoachwa na marehemu. Tunaelewana? Asije akafukuzwa mjukuu yule. Mjukuu wa mtoto mwanamume ni mtoto wa marehemu vile vile. Mjukuu wako wa mtoto mwanamume ni mwanao, lakini mjukuu wako wa mtoto mwanamke ni mtoto wa mwenzako, si wako. Hii eleweke hii habari. Tunakwenda. Wal ukhtu li abi, dada anayeshirikiana na marehemu, baba mmoja na marehemu, huyu anatolewa katika kurithi fungu kubwa, anakwenda kurithi kidogo. Yahjubuha hajbu nuqsan, anazuiliwa na kupewa fungu dogo, anazuiliwa kwa kwenda kupewa fungu dogo, min nisfi ila sudus, anatolewa kurithi nusu ya mali, anakwenda kupewa moja ya sita ya mali ya marehemu. Kwa uwepo wa nani? Ukhtun shaqiqatun wahidatun, kwa uwepo wa dada wa baba mmoja mama mmoja na marehemu, basi dada ule wa baba mmoja tu atapata moja ya sita. Mtu kafariki kaacha dada zake wawili, dada mmoja ni baba mmoja mama mmoja na marehemu, dada mmoja ni baba mmoja tu na marehemu. Mabinti hawa, madada hawa wawili, kila mmoja atapewa mirathi tofauti na mwenzake. Yule baba mmoja mama mmoja atapata nusu ya mali ya marehemu, mfano katika milioni 100 atapata milioni 50, alafu yule mwingine atapewa moja ya sita ya mali ya marehemu. Yule dada baba mmoja mama mmoja na marehemu amepata milioni 50, alafu dada wa baba mmoja tu na marehemu anapewa milioni 16. Umeona tofauti hiyo? Na wote wamerithi, na hivi ndivyo alivyosema Qur'an. Huyo baba mmoja mama mmoja ana mabavu makubwa kuliko yule wa baba mmoja tu. Tunaelewana? Wa baba mmoja ametolewa na dada yake na ndugu yake akarithi moja ya sita, na huyu anarithi nusu ya mali iliyoacha na marehemu. Hivi ndiyo sheria. Hivi tulivyoelekeza hapa ndivyo walivyoeleza na kutufahamisha namna ya kuelewa Qur'ani wanaozuoni katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa. Waarafahu Shafi'iyya, na wanaozuoni wa madhhabu Shafi'i wametafsiri masala haya bi annahu husulul warith, kwamba ni kupata mrithini ala nasibi aqalla lisababi min alasbab, kwamba hajbu nuqsan ni mrithini kupata fungu dogo kutokana na sababu miongoni mwa sababu ambazo zimepatikana. Wa anwa'uhu sab'atun, na aina zake ziko saba. Tarji'u ila hadhihi alasbab, zote zinarejea katika sababu hizi. Wayantabiqu ala jami'i alwaratha, na hukumu hii inawahusu warithini wote, sio kama vile walivyosema hawa wa mwanzo tulioeleza Hanafia. Hawa Shafia wanasema a mapungufu haya yanapatikana kwenda kurithi kidogo, wanapatikana kwa warithini wote. Tunaelewana? Tagusa moja tu, kesho inshallah, kesho kutwa tutaendelea na hayo mafungu sita. Kwanza, al-intiqalu min fardin a'la ila fardin adna, ni kumhamisha mwenye kustahili kurithi kikubwa fungu, atoke kwenye fungu kubwa na kwenda kurithi katika fungu dogo, kama yakulu Hanafia, kama walivyosema Hanafia. Tulivyoeleza mwanzo kwamba mume atastahili kurithi moja ya nne badala ya moja mbili kwa uwepo mtoto wa marehemu. Umeelewa? Na hawa Shafia wanaeleza hivi. Sasa yale ambayo hawa wengine hawa Shafia ambayo huku kwa Shafiia yako ni mengi zaidi, yako sita zaidi ya yale hayo, insha Allah taala tutayasoma siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu akituwafikisha. Nadhani tuishie hapa kwa dakika zetu 20 inatosha, kwa sababu tuna wajibu wa kwenda kuwajibika kuwatafutia riziki familia na hali tulionayo, hali ya nchi na dunia yote imetikisika kwa sababu ya udhalimu wa watu madhalimu wanayofanya katika ulimwengu. Tupata hali ngumu kwa sababu ya dhulma tu, watu wanachukua kwenda kuwaonea watu katika nchi zao, kuwadhulumu, tunaumia na sisi. Hali ya mafuta imepanda, kila kitu kimepanda. Sasa watoto watakula nini? Familia zitakula nini? Wallahi, lau tungekuwa na ulimi wa kuiambia serikali, tungewaambia angalau Washushe ile kodi ya mafuta, angalau wangeshusha katika kipindi hiki, ili hali watu wanusurike, ili mzigo angalau serikali ibebe, lakini hatuna nguvu za kuiambia serikali. Kwa hivyo wallahu a'lam.